Asanteni sana. Kwanza mimi ni Dennis Wanjala, mimi nasimama kiti ya MCA pale Embakasi Ward. Kijana ambaye anajituma, hiyo kiti lazima nichukue kama MCA.
Asubuhi na mapema.
Kitu ya kwanza mimi nataka kuambia Wakenya, hii Kenya we are searching a leader who's going to rectify the mistake that President Ruto is doing.
Correct.
Especially in the issue of kidnapping the young people, the issue of joblessness, the issue of our hospital are not working.
Asante mheshimiwa. Yes.
We are not searching a person who is more popular, a person who knows how to speak much. No, we are searching a performer.
Olusungu.
And I want to tell my fellow Kenyans, we have one man alikuwa anafanya pale World Bank. Huyu mwanaume alikuwa CS wa education, akakuwa CS wa interior, akakuwa CS wa ICT, na wananchi wakasema huyu mwanaume aache kazi kule World Bank akuje arekebishe hiyo shida. Huyu mwanaume akaresign kazi kule World Bank, akafika jiji la Nairobi, jiji la Kenya, akakuja kuambia Wakenya kuwa nimefika, niko tayari kurekebisha shida ambayo inakumba Wakenya. Na akawaambia yeye akiwa rais, kitu ya kwanza atafanya, atahakikisha budget ya State House imekatwa 80%. Yeye akasema atarekebisha shida ya maguni under his own leadership, hakuna guna atapatikana. Mimi nawaambia Wakenya, huyu mwanaume anaitwa Fred Okengo Matiang'i. This man is the best president of this country. But I can see some people trying to lecture Fred Matiang'i. Oh, Fred Matiang'i, sijui jamii yake ya Wakisii ni wangapi. Oh, Fred Matiang'i, hiyo jamii yake ni watu wawili. I want to tell you, if we are going to do kuanza kuweka section ya kabila fulani ati ni wachache, so hawawezi ongoza Kenya hii. Mimi nataka kuambia Wakenya tena, mtatumbukia kwa shida ambayo inakumba Kenya hii. Wakalenjin wako namba 3 Kenya hii, ni wengi sio wengi, lakini mbona mnalia saa hii hamtaki Ruto? Na ndio jamii ni wengi, wakati wao Wakisii ni kidogo. Mbona Uhuru Kenyatta alitoa Matiang'i kutoka university akuje kuwa CS? Because he know that Matiang'i is a deliverer. Matiang'i can work for this country. Mimi nataka kuambia Wakenya na mimi nawaomba, huyu Matiang'i is the best person. Let's support Fred Okengo Matiang'i for presidency. Tusianze kubahatisha hii Kenya. This country need a focused man. This country need a person who can say things and happen. This country need a person who can crack corruption. This country need a person who can fight madawa ya kulevya. And that is a person called Fred Okengo Matiang'i. So hii kipindi watu wanapiga, mupige tu, lakini rais mtarajiwa, the presidential candidate kwa opposition atakuwa Fred Okengo Matiang'i, because we know the record of this man, we know what he has done. So mimi naomba Wakenya popote mlipo, mlimuitisha Matiang'i aache kazi, akuja afanye kazi, ako hapa na anataka support yenu. Nikimalizia, mimi nataka kusema hivi. Kuna jana kipindi ilichezwa kule Taita Taveta, na mimi lazima niongelee hii kitu.
Taita Taveta. Sema.
Mimi nataka kumwambia Jack Wanami Wamboka kitu kimoja. Wewe support mtu wako, support Edwin Watenya Sifuna, hakuna mtu anazuia. Lakini mimi nataka kukuambia, wacha kuenda kulazimisha Orengo ati akuje ndio mpigie kipindi. Tumesema the presidential candidate kwa Linda Mwananchi ni Orengo, ni Orengo na hakuna mwingine.
Ni Sifuna.
Ah, tena.
Power!
Hiyo nayo kwa Linda Mwananchi hakuna mwingine, ni Orengo.
Eh.
Orengo power.
Hii vitu ya Jack Wamboka anapiga ikipindi, aenda apigie Bungoma.
Tafuta followers.
Sisi tumesema kama Linda Mwananchi presidential candidate ni nani?
James Aggrey Orengo. Na Orengo pia wewe wacha kuchezewa na huyo mtu.
Awache pombe.
Order, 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 members. Time, time, tafadhali.
Sisi tunakusupport na usituleti down. Asante.